Wangu. Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli mume wangu, siko sawa. Kuna kitu nimekiona sebuleni, lakini sikielewi.
Mke wangu, huu ni usiku mnene, naomba upumzike na ondoa hiyo pressure uliokuwa nayo. Nikuletee maji. Pumzika.
Mke wangu. Mke wangu. Hivi uliniambia umeona nini?
Niliona kama mtu alikuwa amevaa nguo nyeupe, lakini usoni sikumuona vizuri. Na wewe umemwona?
Hapana mke wangu. Kwenye hii nyumba nahisi kuna vitu haviko sawa, ila hamna shida. Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa. Wewe pumzika.
Tupumzike wote.
Usijali. Pumzika. Pumzika mke wangu. Sawa.
Usiogope. Huyu ni mtoto, na ni mtoto aliyekuwa katika tumbo la mke wako, lakini kwa bahati mbaya amekufa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi.
Ule muda ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu sasa umewadia. Nikiutazama mwili uliokuwepo mbele yetu, bila shaka upo tayari kwa ajili ya kutoa damu yake.
Hakika hujakosea, maana tumesubiri kwa muda mrefu kweli, lakini leo tumekamilisha jambo letu, na natumai kila mtu atafurahia kwa hii asali tutakayoipata leo.
Nashukuru kwa kunipa hii kazi na kuniamini, maana nilitafuta kwa muda mrefu sana, na kwa mwaka huchukua roho za watu 500, ila mwaka huu nilipata roho za watu 499. Huyu tu ndiye ametimiza hesabu yangu.
Hivi wewe ni kwa muda gani utaendelea kukaa humu ndani? Sisi huwa hatupendi makelele wala fujo. Sasa basi, tunakupa masaa machache ya kuondoka humu ndani. Hatutaki kujua utaondoka asubuhi ama usiku, ila hatutaki kuona humu ndani.
Hujakosea. Tungependa uondoke sasa.
Nani alikuwa anagonga mlango nje?
Mke wangu, Naomba tupumzike. Mambo mengine tutaongea kesho. Kuna vitu havifai kabisa kuzungumzika usiku huu. Umenielewa? Pumzika mke wangu.
Na imani umeshtuliwa sana na ujio wako hapa. Nimekuita ghafla na ni usiku sasa. Nahitaji umpitie kila mtu, umpe taarifa kuwa na kikao saa 9 hapa. Kwa hiyo jitahidi kila mtu umpe taarifa afike ndani ya huo muda.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Gani unanigongea mlango usiku huu?
Samahani dadangu kwa usumbufu. Nilikuwa nimelala, nimekurupuka mume wangu simuoni, ndio nikaona nije nikugongee, labda umemwona sehemu yoyote.
Kwa hiyo unaniuliza kuhusu mume wako? Ina maana kwamba yuko ndani kwangu amelala?
Sijamaanisha hivyo, sisi ni binadamu, labda umemwona sehemu yoyote ile, ndio maana nimekuja nikuulize. Mama, samahani, najua nimekusumbua usiku sana, lakini naomba uniwie radhi. Nilikuwa namtafuta mume wangu, ndani hayupo.
Yote hivyo umemtafuta hujamuona, utakuja kumtafutia ndani kwangu.
Mama, sina maana hiyo, sijasema kama nimekuja kumtafutia ndani kwako, hapana. Nilikuwa nakuuliza kama umemuona.
Kwa hiyo nikilala macho yangu mengine yanabaki nje kuangalia unazurura. Yaani wewe mkubwa mzima meno 32 na mengine kashatoa kashatupa huko, unamtafuta unahangaika naye. Unawaamsha tu watu kuwasumbua kuwatoa usingizini. Sijamuona wala harufu yake sijaisikia.
Nisamehe. Nakuahidi sitorudia tena.
Haya. Kamtafute huko mkubwa mwenzio. Maana lizee lizima unahangaika nalo sasa hivi unamwingia usingizi.
Ila yule mpumbavu amegongea mlango wangu usiku wa leo. Alikuwa na wenzio nyumbani.
Hata mimi pia anatapatapa kama mfamaji. Sio akili. Kisha kifupi.
Peleka huko cha maana hakuna. Maana leo mna kikao usiku hapa. Na mimi najua nina hizo taarifa. Ila lini nimenunua nyama, nimemwambia nichemshie, weka kwenye friji, kesho asubuhi mimi nina shida nayo kunywa supu. Wamekuja wenzio mmekula nyama mbichi usiku. Alafu mlivyokuwa hamna iana. Woga mnakuja siku za mimi kununua nyama tu. Sasa hii naomba iwe mwisho sasa. Mimi nimekaa macho kama hivi mtoto wa kiume nakusubiria wewe. Eh? Mimi nimekumisi, nataka uno sogojo mixing by us. Mambo yangu hapo. Nimeshindwa kulala hapa, mimi nasubiria uje unipe mapenzi.
Naomba niache. Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Mke wangu. Yaani unavyosema vile umechoka kama vile mimi mbeba magunia na unanijua kabisa mimi mla chips tu za mayai. Dakika mbili tu hapo unapumzika, namaliza shughuli zangu unapumzika. Wewe unanijua mimi nakaa hapo dakika ngapi sasa? Hem, njoo bwana, acha kwa hivyo bwana. Alafu nikikulegezea utanikazia kweli. Mzee bwana, nataka mimi tevengo. Eh? Abuchu puchu, abuchu puchu.
Niache. Nishakwambia nahitaji kupumzika. Nimechoka na nina usingizi.
Yaani kama wewe uko una utani wewe. Eh? Unapojibu kama vile kweli. Mimi najua unanitania bwana. Nimekumisi bwana mke wangu eh. Njoo bwana nipe kidogo uno sogojo mixing by us. Apuchu puchu. Mimi najua kama umechoka. Na ninajua leo una kikao. Lakini mimi ni mmeo, eh? Hii kuwepo macho hapa mpaka unaingia hapa mimi nakuona unadhani kwamba ninasubiria nini mimi kwako wewe? Kwani mimi sijui kwamba nikilalaga hapa unaondoka, unarudi, unafanya mambo yako. Mimi sinakuwa nimelala tu.
Nishakwambia nahitaji kupumzika. Nimechoka.
Sawa, mimi nakuacha upumzike, nipe hivi tu. Kidogo tu, sawa? Kichwa tu, sawa? Nilizike tu nafsi yangu eh. Umesikia mke wangu? Ah, toa hizo kaniki basi. Kaeke pale. Unaweza kagawa hizo kaniki zako. Asubuhi nikiamkaga sizioni sio. Naona zenyewe yayu yayu. Eh, unapenda mambo ya mvua basi njoo tu. Nenda basi kavua mke wangu kaniki hizo njoo tu nani eh.
Inuka basi na wewe bwana, mpaka mbona kwa hivyo? Njoo basi nipe kidogo, sawa? Kusaidia kufungua.
We kijana, tambua huu ni usiku mkubwa sana kwa binadamu wa kawaida kuwa macho usiku huu wa manane. Haya, nenda kalaze hizo mbavu zako ndani. Kulikoni sasa hivi nyumbani kwangu na usiku wa manane huu? Hujui kwamba nina mume wangu ndani? Unakujaje bila taarifa?
Siku hizi tunaulizana. Toka lini kuja hapa nyumbani kwako alafu tukaulizana? Mimi nimekuja kukufuata kwa sababu nimekupigia simu, naona simu yako haipatikani.
Na hapa tunapoongea nimemwacha tu kwa ajili ya heshima yako. Na leo sidhani kama naweza nikaondoka na wewe.
Mume wako yuko ndani, na mbona hujanipa taarifa nikajua nini cha kufanya? Mimi nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Kwa nini taarifa za mume wako hukunipa mapema, mpenzi wangu? Sasa itakuwaje?
Nafahamu kuwa unanipenda. Na unanipenda sana. Ngoja nirudi ndani nikaangalia nitakavyomwambia. Ila we tangulia nyumbani kwanza.
Sawa, mi basi niondoke, na wewe ongea naye, mi mlango na uwacha wazi. Nimekumisi sana
Usijali.
yaani we mtoto utanitoa roho mwaka huu.
Vipi Joyce? Naona upo sawa. Usitake kuniambia kikao kimegairishwa?
Hapana, kikao bado hakijagairishwa, isipokuwa tu mume wangu simuoni, na sijui yuko wapi na sijui alipoenda.
Nahisi kuna mchezo hapa. Sio jambo la kawaida kutokujua mmeo amekwenda wapi. Tuachane nayo. Vipi kuhusu kikao? Bado hakijaanza tu.
Kuhusu kikao, tumebakiza lisali moja tu, kikao kianze rasmi.
Nahisi kuna mchezo hapa. Sio jambo la kawaida kutokujua mmeo amekwenda wapi. Tuachane na hayo. Vipi kuhusu kikao? Bado hakijaanza tu.
Tumebakiza lisali moja tu, kikao kianze rasmi.
Vipi mume wangu? Mbona umetoa macho kama mjusi wa banana geti? Kuna tatizo?
Mke wangu, hii nyumba haifai kabisa kuishi binadamu kama sisi. Kuna vitu vya ajabu sana vinaendelea, vinafanya akili yangu nichanganyikiwe. Naathirika kisaikolojia, mke wangu. Nashindwa sijui nifanye nini.
Unamaanisha nini mume wangu? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa umeanza kusadiki maneno yangu ambayo nilikuwa nakwambia?
Kuhusiana na hii nyumba.
Ya. Nasadiki maneno yako sasa, mke wangu. Mke wangu, naomba niingie uani. Nimebanwa na haja. Mke wangu, tulale. Tulale.